Ya Mama Josephine. Today nimesikia watu wameongea sana, but I've seen the reflection of Mama Josephine in Madam Mary Mwiti. I can attest she is really an icon because when you see Mary, then you see Josephine. Na sisi kama Council of Governors, we are proud of Mary Mwiti, who is an astute public servant ambaye anahudumia Wakenya kwa ushupavu. Ungeniruhusu Mheshimiwa Gavana wa Tharaka niseme tu jambo mbili. Jambo ya kwanza, ningependa kuomba wananchi wa Kenya, hasa Wakristo, saa zile tunaenda kwa mazishi, mahali watu wanaomboleza, mahali familia inalia, usilete siasa hapo. Hiyo ni tabia mbaya, na lazima kama Wakenya tukemee hiyo tabia. The very bad habit. Watu wanalia kwa uchungu, wewe unaleta siasa ya kiupuzi ambayo haina nini, haina maana yote. Si siasa iko na wakati yake, si ndio? Ikifika wakati ya siasa lazima tupige nini, lakini wakati ya kuomboleza, sasa ile mzee Francis kama huyu analia, Mary analia na familia, sisi tunaleta siasa. Mimi naomba Wakristo, kwa sababu sisi Waislamu hatufanyangi biashara sampuli wakati ya mazishi nini, si ndio? So nimeona Deputy Governor hapa akiongea mambo ya cattle rustling. Mimi kama jirani tuko na hiyo shida, sisi tunataka security ifanye kazi yake, wafinye kabisa hao wahalifu, tuhakikishe uhalifu imeisha ndani ya Meru, Isiolo pamoja na nini na Laikipia, kwa sababu tuko na same what, same problem. Na sisi ni jirani ya watu ya Tharaka hapa na Wameru. Sisi tunaomba tu Mungu, tunaomba Mungu hiyo baraka tunaona inakaribia ikuje huku kwetu, na nafikiri Wameru wanaelewa tunasema hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.